Nataka nizungumze nawe kitaalamu zaidi kuhusu mechi hii ya Yanga dhidi ya USM Alger, mechi ya kwanza fainali ya kombe la shirikisho la soka barani Afrika. Ili Jumapili ukiona aina fulani ya uchezaji wa klabu ya USM Alger ujue nini kipo nyuma yao na tabia zao katika mechi za ugenini, lakini pia Yanga wanaweza kufanikiwaje kupata matokeo mazuri, kwa sababu mechi hii sio kupata matokeo, ni mechi ya kupata matokeo mazuri ili katika mechi ya marudiano uweze kupata matokeo ambayo atakuwezesha kubeba ubingwa wa taji hili. Nitagusa benchi la ufundi, lakini pia wachezaji hatari na wa kuchungwa katika timu ya USM Alger wakiwa ugenini, haswa katika umbo lao pendwa la 4-2-3-1, kwa maana wanakuwa na viungo wawili, double pivot, ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha timu inakuwa salama. Tusitarajie kama watamiliki mpira zaidi kuzidi Yanga, yani ni kawaida yao, lakini wana hatari kwenye malengo kwa maana ya usahihi mzuri wanapokwenda katika umbo la kushambulia. Nitaongea na kwa takwimu zaidi za mechi zao za ugenini, haswa hizi katika hatua robo fainali na nusu fainali. Mfano mechi kali ya robo fainali dhidi ya AS FAR Rabat, baada ya wao USM Alger kushinda nyumbani goli 2-0, wakaenda kufungwa ugenini goli 3-2, lakini walifuzu nusu fainali. Lakini pia baadaye nitaangalia mechi ya nusu fainali dhidi ya ASEC Mimosas ambao wana vitu vingi vinafanana na timu ya Yanga. Katika mechi ya robo fainali dhidi ya FAR Rabat ya Morocco, wenyeji hawa Rabat walimiliki mchezo kwa asilimia 73, wakati USM Alger wao walimiliki mchezo kwa asilimia 27. Tunaweza kuona kwamba wanavyokwenda kwa mpinzani hawana tamaa kabisa ya kumiliki mpira. Wapinzani walipiga pasi 478, wao walipiga pasi 190 tu. Lakini usahihi wao kwenye mashambulizi ni mkubwa sana. Mechi dhidi ya FAR Rabat walitengeza nafasi 3, walifunga bao 2. Mechi ya nusu fainali dhidi ya ASEC Mimosas walitengeza nafasi 3 na hawakufunga. Unaweza kuona nafasi 3 tu, bao 2. Hii mechi ya ugenini walipiga mashuti 7 tu, matatu alikuwa kwenye lango. Unaona uhatari wao wanapokushambulia, wana usahihi mkubwa sana, kwa hiyo wana asilimia takriban 45 ya kuweza kukudhuru. Tunakwenda taratibu kwa sababu watakuja kutafuta bao la ugenini na watatumia mfumo wa kushtukiza ama set piece kuweza kufanikisha bao hizo, na nataka tuangalie msingi wao wa kufanikisha haya. Wachezaji wa kuchungwa hasa mechi za ugenini ni Botswana Tumisang Orebenye. Huyu ni kiungo anatumika kucheza sana pembeni, ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mpira. Tumezoea watu wa soka wanaita kudribble na kutengeneza nafasi. Pia ana ubunifu mkubwa sana kwenye cross na ana uwezo wa kupiga cross kutoka mbali, yani anaweza kuwa kwenye mita 35 kutokea pembeni akapiga cross ambazo ni hatari kwenye box. Kwa sababu tuko ugenini, naomba turejee mechi dhidi ya FAR Rabat. Ili mechi ilikuwa ni mechi kali sana na watu wengi hawakuamini kama USM Alger watavuka, na baada ya hapo akaweza kuwekewa uzito kwamba wanaweza kuchukua ili taji ama hata kufika fainali. Katika mechi hii USM Alger ataweza nafasi 3 na kufunga 2. Yeye alitengeneza nafasi 3. Pia ndiye mchezaji ambaye alifanikiwa zaidi kwenye upande wa kudribble kwenye mechi nzima. Alikuwa anakokota mpira, anafanikiwa, anapita watu, anapeleka pasi inapohitajika. Ni mchezaji muhimu sana kwenye haya mashindano. Mechi 10 ameanza mechi 9 na mechi moja ameingia kama mchezaji wa akiba. Katika mechi 9 ambazo ameanza, mechi 5 tu ndizo alizofanyiwa sub na ana kadi moja tu ya njano. Kwa hiyo ni mmoja wachezaji ambao pia ni wasafi na wana uwezo mkubwa sana kuhimili hasira zao, zile reaction katika mechi, hasa katika mechi kubwa kama hizi. Na katika mechi 10 zote alizocheza amefunga bao 1 na kutengeneza asisti 2. Kitu cha hatari zaidi katika mpango kazi wao wa umbo la kushambulia kwa upande wa kulia, viungo wao wa pembeni hucheza sana kwa kuingia ndani na kuongezeka katika eneo la katikati na kumwacha beki anaitwa Saad Radwan kutawala winga na kuwa hatari sana. Kasi yake ni shughuli, lakini pia huyu ana uzoefu, ashapita pia timu ya Setif. Huyu ni beki, namba zake zinatisha kwenye kombe la shirikisho.
Mechi 7 zote alizoanza amefunga bao 2 na kutengeneza nafasi 3. Ndo kinara wa upishi katika timu. Kuweza kuona beki ndo kinara katika upishi, lakini pia ana michoro mingi sana katika nusu ya wapinzani. Kuna mechi moja hivi amesha kutumika kama kiungo wa pembeni. Kwa hiyo unaweza kuona kwa nini amekuwa na usahihi mkubwa katika maamuzi ya mwisho ya kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia assist ambazo amezitengeneza na kuwa kinara kwenye timu yake. Kwa hiyo ni vyema upande huu ambao anacheza ya kulia, kwa maana Yanga kwenye upande wao kushoto, Nabi aanze na beki mgumu. Kwa maana hiyo mimi kwa upande wangu sifikiri kama Lomalisa Hois Mutambala anaweza kuwa chaguo sahihi kama wanaweza kuanza naye. Yanga wanahitaji beki ambaye atafanya kazi kubwa sana kuharibu mipango yake. Inawezekana Nabi akafanya change kwamba Lomalisa aje kutoa pressure, lakini kwangu mimi inaweza kuwa ni riski sana kutokana na uzoefu alionao, lakini pia performance ya hali ya juu alionao Saadi Radwan. Nasema hivyo kwa sababu akianza Lomalisa basi inaweza kuwa sherehe kwake kwa safari chache ambazo USM Alger atatengeneza, kwa sababu huyu ana uwezo mkubwa sana na atawalazimisha viungo wakati wa Yanga wao wanaweka nguvu kubwa pembeni, yani kumsaidia Lomalisa. Kwa hiyo wataacha nafasi katikati ambayo inaweza kutumiwa pia vyema na USM Alger. Hawa ambao nimewazungumza hapa, kazi wanayofanya katika mashambulizi ya kushtukiza, wanaomalizia ama kuhitimisha kwa usahihi mkubwa ni wawili tu, tutawaangalia kiufupi. Msimu huu amecheza mechi 9 kwenye shirikisho, kafunga bao 4, kaanza mechi 4. Katika mechi 9 alizoanza, mechi 4 alifanyiwa mabadiliko kwa sababu ni mchezaji wa kimkakati. Tusitegemee pia kama anaweza kumaliza hii mechi ya Dar es Salaam. Ni mshambuliaji hatari, amesajiliwa kutoka klabu ya Belouizdad, tunafahamu ndo kinara wa ligi na ndo klabu tishio sasa katikati ya nchi ya Algeria. Ni aina ya washambuliaji ambao pia wako huru kwenda kwenye upande wa pembeni na kuvuta namba wachezaji pinzani. Kwa hiyo yuko vizuri kwenye kumiliki mpira mguuni. Pia kuna Mausus ambaye ndio kinara wa timu kwenye ufungaji kwenye ligi, japokuwa katika kombe la shirikisho hajafunga kama kwenye ligi, lakini mchango wake ni mkubwa sana kutumika kama mchezaji ambaye anaweza kuwafanya mabeki wasiongezeke kwenye kusaidia timu, lakini pia kama uongo pale wa kupunguza namba ili wengine wawe huru na kuweza kuwadhuru wapinzani wakati wanamfikiria Mausus. Mahajabu, mfungaji hatari kwenye timu wa pili ni beki wa pembeni Zinedine Belaidi. Anapatikana sana kwenye mipira iliyokufa, ana uwezo mkubwa sana wa kuganda hewani na kutungua kichwa, na bao 3 mpaka sasa katika mechi 10 akipika bao 1. Na Ibrahim Bacca kwa sababu ndo mchezaji pekee Yanga katika safu ya ulinzi ana uwezo mkubwa sana wa kupambana katika mipira ya juu. Anabidi afanye kazi ya kumdhibiti huyu kama kocha Mohamed Nabi anaweza kumwanzisha, ingawa tunatumaini hilo kwa sababu Bacca amejitambulisha zaidi katika mechi za kimataifa, hasa kutibu changamoto ya Yanga kwenye kufungwa kwenye bao za set piece. Wana uwezo mkubwa sana wa kushinda katika vita gombania mpira, wana wastani wa asilimia 54. Na usahihi wa pasi si mkubwa sana, ni wastani wa asilimia 54. Kwa timu ambayo inakwenda ugenini na kutotaka kucheza mpira zaidi, kwa wastani huo ni mkubwa sana, haswa wanapokwenda kwako. Mechi dhidi ya AS FAR Rabat ugenini walishinda mpira mara 57 na walifanya uokoaji mara 56 wakiwa na tackling nyingi 19 na 16 zote zilifanikiwa, na walishinda katika vita gombania mpira ya juu mara 26 dhidi ya mara 22 za AS FAR. Waliingilia mipira mara 31 na wakafanikiwa, na muhimili kwenye jambo hili anaitwa Itham Lusif, anafikia wastani hadi asilimia 83 kwenye mechi za ugenini. Kwenye kazi yake anashirikiana na Saad Ruan na beki wakati Adam Alete ambaye huyu ndio kiboko sasa wa mipira ya juu. Ile mipira ya juu huyu ndo ambaye anafanikiwa mara nyingi sana kuishinda. Hawa ni wakupangiwa mkakati maalum wa kupunguza kujiamini Haswa kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao wana uwezo binafsi. Mfano Bernard Morrison anaweza kupanga upande ambao anakaa Haitham Yusuf wa kushoto na kuweza kumlazimisha kufanya madhambi mengi na kumuingizia hofu na kumtoa mchezoni. Nitakujuza kuhusu udhaifu wao baadaye. Bernard Morrison anaweza kuanza ama kuingia kipindi cha pili, hasa kipindi cha pili. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna udhaifu wao ambao wako nao. Hata katika mechi ya ASEC Mimosas ugenini hawakucheza kutawala mchezo, waliwachia wenyeji ambao walikuwa na asilimia 65 kumiliki mchezo, wao 34, lakini vipengele vyote muhimu walifanikiwa kwa asilimia 70. Kwanza ukiwachia pinzani wacheze mpira lazima una uwezo wa kupokonya mipira na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza. Wao walishinda hivyo vita kwa asilimia 54 na usahihi wa pasi ulikuwa ni asilimia 54. Wakati wapinzani wakipiga shuti 8 na 3 zikifika langoni, wao walipiga 3 zote zikiwa off target. Walisafisha mipira mara 18 wakishinda katika vita gombania mpira mara 53 dhidi ya 46 za ASEC. Kwa mipira juu, Yanga wanapaswa wafanye mazoezi. Mipira 18 walishinda dhidi ya 7 ya ASEC. Na katika tackling, kwa maana hiyo Yanga lazima wacheze mpira wa chini, na tunafahamu Djigui Diarra ni mzuri pia kwenye kuanzisha mashambulizi hayo. Kwa hiyo sitarajii kama atapiga mipira mingi ya juu. Kwa michache ambao wako nayo Yanga lazima wafanye jitihada kuhakikisha wanaishinda, na hata ambao watapiga hizo cross za mbali mawinga nao lazima wajue ubora wa wapinzani wao. Katika tackling 22 dhidi ya ASEC Mimosas, 11 walifanikiwa, yani nusu yake. Unaweza kuona kwenye upande wa ulinzi walivyo wazuri, huku Saad Radwan akiwa bingwa gombania mipira, na kwa upande wa juu kama alivyokuambia awali Adam Alileti amekuwa ni bora sana. Udhaifu wao Yanga ambao wanaweza kufaidika nao, au jamaa hawana wastani mzuri kwenye mchezo dakika 90 zile, wastani wao katika ile piki ambao wako nayo, basi kama inaanza kwa asilimia 80 wanaweza kushuka mpaka 20. Si mbaya kushuka 80 mpaka 40, lakini ukifika 20 mpaka 10 ina maana kama ni mstari itasoma nyekundu na kuonesha udhaifu mkubwa sana. Wana changamoto pia kubwa sana ya kuruhusu bao dakika za mwishoni. Tarehe 21 kwenye ligi walifungwa bao dakika 96, lakini mechi ya FAR Rabat walifungwa bao dakika 97. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana. Hata kocha wao Benchikha amesema anaifanyia kazi kwenye mazoezi hivi sasa, ukisha hiyo changamoto inapotea kabisa. Pia wanakuruhusu ucheze sana. Sasa kwa wachezaji wa Yanga ambao wana ubunifu kama Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, wanaweza kufanya kitu cha ziada kwa maana ya kufanya majaribio mengi nje ya 18 na kumjaribu golikipa. Hiyo inaweza kuwapa pressure ama pia inaweza kuwapatia bao timu ya Yanga. Kwenye upande wa uvumilivu, wana uvumilivu mkubwa sana wanapokwenda ugenini, na wastani wa dakika 75 za kuwa wavumilivu. Yani wanaweza kucheza nyumbani dakika 75 wakawa wavumilivu. Sasa kwa Yanga kama watawekeza dakika 25 vyema za mwisho, kwa maana 10 za mwisho za kwanza kipindi cha kwanza na 15 za mwisho kipindi cha pili, basi Yanga wanaweza kuwapa wakati mgumu. Ili jambo inaweza kuwa ni mtaji, lakini mtaji huu lazima ufanyiwe uwekezaji mkubwa kwenye benchi la ufundi, kwa maana ya kuzigawa hizi dakika 10 za kipindi cha kwanza mwishoni na 15 kipindi cha pili mwishoni. Katika takwimu hata kwenye ligi ugenini pale Algeria sio wazuri sana. Kimataifa nafikiri ndio wameshindwa kuwasoma. Kwa Yanga ama watawasoma watafaidika nao. Kwenye mechi za ligi wana wastani wa ushindi asilimia 43, asilimia 24 kwa sare na kupoteza 33. Hasa si wazuri kabisa katika michezo ya ugenini kwa sababu wamekusanya alama 8 tu kati ya 32 ugenini. Ina maana alama 24 zote wamepata katika uwanja wa nyumbani. USM Alger wapo chini ya kocha mzawa na sifa yake kubwa ya hivi karibuni ni kubeba ubingwa wa CAF Super Cup akiwa na Berkane, na ameongoza timu hii takriban mechi 17 akishinda mechi 8, sare 4 na amepoteza mechi 5. Kwa hiyo ana asilimia 47 za ushindi na asilimia 29 za kupoteza na asilimia 24 za sare.